Aba joma ichi.
Bombase.
Asikira gisi.
Tuone tushakuwa huko. Tulikuwa namuomba kule akutupatie.
Hiyo nyini nayo.
Amese. Wayo vero shoro.
Saizi. Mwima donc kama tutamtafuta mtu.
Ese. Ese. Kongo oye. Kongo oye. Fizi oye. Ndiyo nadhani tuko hapa kwa huzuni mingi sababu ya ndugu yetu ambaye ametuacha, ndugu yetu Kaliba Mulanga Pardonne. Kwa jina la Wazalendo, mimi nasimama hapa kwa kupenda kusema neno moja kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha. Kama tukisema wazalendo, nadhani wakubwa wa wazalendo ambao sisi tulianza na wao kazi tangia mwaka wa 1996, ni ndugu hapa ambaye ametuacha, ndugu Kaliba Mulanga Pardonne. Tulifanya naye kazi mingi kwa kutetea nchi hii. Tulipambana sana tangia Songa Mbele. Nadhani sisi wote tunajua kwamba alifanya kazi nyingi tu, lakini kazi alikuwa nayo, alikuwa akitumika kazi ya unganga pale Nundu, lakini aliacha.
Akasema nitatetelea nchi. Sisi sote tukashirikiana na yeye pamoja, tukafanya kazi hii ya kutetelea nchi. Alikuwa mwanajeshi wetu wa kizalendo. Hapo masiku ilipita tuliita Maimai. Tulifanya kazi kubwa tangia wakati tulipambana kupigana na AFDL, na wakati AFDL iliingia, sisi sote tukajiunga na AFDL, na baadaye kukazuka vita vya RCD. Sisi sote tena tukaungana pamoja kwa ajili ya kupambana dhidi ya rebellion ya RCD. Kazi mingi alifanya ndugu yetu, na hapa mwishowe akaingia katika kazi ya administration. Yaani ndugu hapa alikuwa T1 wetu wa première region, hii tuliita première region militaire Est. Après tukaingia sasa mu operation ambao tunaita Sose, tukapambana sana na mpaka vile operation iliisha. Mwishowe akateuliwa na uongozi wa wazalendo. Kama tunasema uongozi wa wazalendo ni mzee Dunia Lwendama. Akasema kwamba huyu atakwenda kuwakilisha Maimai pale Kinshasa. Akatuacha hapa. Mimi wakati huo nilikuwa komanda bataillon. Mimi ndio komanda bataillon ambao nilipewa bataillon, premier bataillon organique ambao mzee Lokole aliacha naunda hapa, mzee Madoa Madoa. Yeye akaenda Kinshasa, ikabidi kuundwe chama ambacho ni chama cha Wamaimai. Wakaenda kuunda chama ambacho kinaitwa PRM. PRM ni chama chetu cha Wamaimai. Yeye akakuwa kiongozi wa chama hicho. Nadhani wakati alipewa uongozi wa chama hicho, ilipoundwa serikali ya mpito, alipewa uongozi wa ministère ya development rural. Akafanya kazi hiyo siku za kutosha tu, na baadaye akapewa ministère ya sport et loisir, akatumika hapo. Hiyo ilikuwa kota ya Bamaimai. Kazi kubwa tu aliifanya, na tunajua kwamba kama mtu alifanya kazi, tunapashwa wakati yeye anatoweka, sisi sote ndio maana tuliona tusimame tukuje, basi tumsalimie ya mwisho, tumsalimie ya mwisho. Yaani tunatafuta kwenda kumwacha katika makao yake ya mwisho, nyumba yake ya mwisho. Basi tunajua kwamba Mungu atazidi kumsaidia, sababu kazi nyingi ambazo alizifanya za kutetea hii nchi. Haiko jina ambayo tunaweza kusahau, jina la Kaliba Mulanga Pardonne, kwa kazi nyingi alizifanya. Kwa hiyo Mungu alipenda leo amuchukue, na ikiwa Mungu alipenda hii ikuwe, basi sisi kama vile wanadamu ni njia yetu sisi wote. Hatuna lile ambalo tunaweza kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Na tunafahamu kwamba anabakia monima. Anabakia monima sio tu wa Fizi, lakini wa Republika mzima ya Kongo kwa ajili ya uzalendo ambao ndugu Kaliba aliufanya. Nadhani hapo Mungu azidi kutia pema roho yake. Tunaishia hapo. Asante kwa jumla.
Na huzuni ya kuona ndugu yetu Bwana Pardonne Kaliba mwenye kutuacha kurudia kwenye alitoka. Mimi niliishi sana Kilembwe. Nawaza wakati baba yake mdogo Evale alikufa, sisi ndio tulimuzika Makola kwa nyumbani. Nilikuwa ile wakati nakiliza Kilembwe. Na wakati nilisikia habari ya kwamba Bwana Kaliba anafariki, nikapata huzuni sana. Sasa kungambo yetu serikali tunasema pole kwa jamaa ya ndugu Kaliba, kwa sababu ndugu Kaliba aliwahi kutawala nchi yetu kupitia ministeri ya Development Rural na ministeri ya Sport, na njoo maana ya sisi kutia bendera ya nchi ni heshima ya mwisho yenyewe tunapatia Bwana Kaliba kwa sababu alitumikia nchi yetu. Tunasema pole sana kwa jamaa, pole sana kwa marafiki na wanamemba wa chama ya PRM. Ni chama yenyewe ilivuma ikavuma ile wakati, hata kama isha fifia. Tunasema kabisa poleni sana, na tunasema kwa Bwana Kaliba mwenye hata tusikia tena ya kwamba Mungu wa mbinguni apokee roho yake kwa amani. Asante sana.
Piga vigelegele, tunafika mwisho.
Die kuya mbio hapa na ukiwa na mafuta moya, niko na bibi yangu moya hapo wa bien ni mjere. Pambi, kuya hapa ku territoire hapa. Si telefone yako ilikuwa napita kuya kuya kuya. Kuya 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 mbio. Kia tujere rafiki yetu moya hapa sheria bien. Pambi. Tutapanda tena gari.
KM.
Ni wenchi. Ni wenchi. Miomo. Miomo. Lunganwe. Hano programe ekeo. Bitowe manga byatendwa olya otushe ekyo kanisa. Sasa hano bashatenda olo kanisa na bamanga batabachile olya. Hano malenga maleo bali mitenda general weto komanda titunda butwe general komanda na atatenda sawa batenda ndio batenda ola, lakini bamanga atendi kambu himo tu bato bamonewe inabyangene et puis après administrateur bote batenda ola
Kama amone ata ole pete bakoli mona bana pepe.
apepe yetu.
Après pasteur.
Kwani kunzira waete mchafu manga.
Obotende kidogo tu bato amono obedakisha pasteur atende.
Miomo
Iwechi.
hiyo, tusikilizane. Nadhani mengi tuliyazungumza katika ofisi ya tarafa hapa, lakini pamoja na hiyo tulipenda kuambia watu umati ambao umekusanyika hapa kusema kwamba siku ya leo ni siku ya huzuni kwetu sisi ambao tunabakia hai, lakini tunaweza sema kwamba ni siku ya furaha kwake, sababu shida zake zote, manunguniko yake yote, tabu yake yote imemalizika. Yeye Mungu alimpenda zaidi kushindia sisi ambao tunabakia uhai. Ni mtu ambaye alitumikia nchi. Ndugu Kaliba Pardonne Mulanga alitumikia nchi siku nyingi. Kama tunasema kuko wazalendo, hapo mbele tulikuwa tukiitwa wa majimaji. Sisi wazalendo, sisi wa majimaji tulitumika na ndugu Pardonne Mulanga siku za kutosha. Alifanya kazi kubwa kwa ajili ya kutetea hii nchi, sio kwa ajili ya tarafa la Fizi tu, lakini ni kwa ajili ya Kongo mzima. Na sababu ya kazi ambayo waliifanya, yeye ni mtu ambaye aliteuliwa hapa tena kwenda kuwakilisha wa majimaji hapo Kinshasa. Fanya kazi nyingi tu hapo Kinshasa. Aliwahi kuwa député national wakati wa transition, na baadaye akakuwa ministre. Alikuwa ministre mara mbili, alikuwa ministre wa développement rural, alikuwa ministre wa sport. Hiyo yote kazi aliifanya pale, na alifanya kazi mzuri tu kwa ajili ya hii nchi. Yaani ndugu Kaliba ni mtu ambaye alifanyia hii nchi kazi mingi, ni mtu ambaye hatuwezi kumsahau, na ndio maana sisi sote tumekusanyika hapa pamoja na wazalendo. Mimi kama vile mtu ambaye anawakilisha wazalendo hapa, kwa jina naitwa William Amuri ya Kutumba, pamoja na wengine wazalendo wote tunakuja hapa sababu tumulage ndugu ambao tulifanya naye kazi mingi ya kutetea nchi. Siku ya mwisho tumwache kwenye kaburi, kwenye nyumba yake ya mwisho. Basi na tumewapa pole pia jamaa mzima, jamaa biologique pamoja na jamaa politiki ambayo inaitwa, sisi tunajua PRM, lakini kwa sasa alikuwa na jamaa politiki ingine ambayo inaitwa INC. Zote ni jamaa politiki za kwake. Kwa hiyo kwa neno la mwisho tunasema basi Mungu atie pema roho yake. Asante.
Tumeshakuwa katika vipindi vifupi vifupi. Hii sasa ni kipindi tena ya kanisa kutengeneza mwili urudie katika kaburi. Mimi ambaye ninasimama hapa ninaitwa Reverend Cyprien Kasindi Kabakilwa, niko Reverend responsable wa 34e Cadavre Baraka, station ya Baraka. Na niko hapa na Reverend Fama ambaye ni Reverend pasteur responsable assistant station ya Fizi. Atatuombea Mungu wakati tutaweka mtu hapa. Na tulipata ruhusa ya kumzika huyu ndugu yetu kwa kanisa letu la Kinshasa kama membre wa kanisa letu kule. Pia nilipata autorisation kutoka representant legal wa 34e Cadavre Reverend Jeremy Kamimbi wa Musingilwa, akumumisio kumanyema, na ndio aliniambia kwamba nisimamie hii kazi kufasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Hivi sasa Reverend, omba Mungu kwa sababu ya shimo hii na
Tunasema asante tena Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uliye na mamlaka yote, umeamua siku ya leo ya kwamba tuweze kumpanda mpendwa wetu ambaye tulishirikiana pamoja naye.
Mioyo yetu imekuwa na huzuni sana sababu tumeachwa. Kazi zote alizozifanya katika kanisa zimebaki hivyo tu, na jamaa pia nayo ina huzuni. Basi Mungu tunasema asante, sababu lazima tukusifu katika kila jambo. Tunataka kupanda mwili wa mpendwa mwenzetu, tunahitaji neema yako, amani yako na salama yako itangulie katika kila jambo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amena.
Amen. Sasa tutafanya kwa heshima, mafundi wateremuke, baanze angalia namna gani ya kufanya movement kuweka mwili, na wakati huo tutakuwa tunaimba.
Yesu kwake siku zote ninataka kumsifu kwa neema yake, kwa neema nimepona, kwa neema yake, neema nimepona, kwa neema yake nimepona, kwa mikono yake, mikono ya uwezo Yesu ninakumbatia, sitaweza mimi
Familia biolojiki inaweka maua, familia inaweka maua, itapatiwa na madepite wengine, tutawaambia. Familia yake inaweka maua kama utaona ile ya kutupa ndani na tupa ndani. Familia biolojiki inatupa maua, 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 familia ya yenye lizala. Mama na familia hapa wanahitaji maua. Maua, maua, familia.
Baba mama kama atakuya, baba mama angeanza. Acha mama aanze. Afungula na iko ndani.
Kama familia inamaliza kuweka maua, tunapisha représentant wa gouverneur.
Siko humu atafunga tu nini?
Papa gouverneur ashatia représentant gouverneur AT eko hapa, administrateur du territoire. Karibu kwa maua.
Si bangoye. Bangoye nani? Mungoye kwanza. Bangoye kwanza.
Ili AT akishatia maua, tutaomba bachaguliwa ba député betu ba territoire ya Fizi baweke maua
Watatia, si watatia baadaye. Msubiri bangaba wanatia maua. Si, mzee, msubiri watatia maua. Basi mtaanza tia na wangama kidogo. Mungoye, mungoye.
nationaux kwanza, kisha provinciaux. Ba député betu kama ba provinciaux banamaliza, sijui turu yabo sasa tuweke maua ba député provinciaux banaweka, lakini pamoja tuko na honorable wengine hapa, kwa ba ministre, ba honorable ministre nabo banaweza weka kwa ile chef de secteur banaweka maua.
Na kisha ba chef de secteur ba mwami wenyewe na representer ba mwami ya asili ba territoire ya Fizi, ba délégué yabo hao ba mwami.
Bazimba fuyo.
Makopini. Weke sasa bwana wako na wewe sasa.
Na usijali, mimba itazaliwa tu, leti itaonekana. Si aliacha familia.
Tuko hapa.
Teo, haukuwa na ubaguzi.
Tutakupiana kwanza, tutakupiana
Haukuwa na ubaguzi, Mungu akupokee rafiki yangu.
Hivi tuko tunangoya bamwami balishaweka, tuko tunangoya bazimba nao wataweka, lakini bangoye kidogo. Tuko na komanda ya kutumba hapa, hatuyaona officiellement maua yake hapa kama mzalendo.
Jina la wazalendo, maua yetu hii.
Na bibi ya wazalendo yao ile.
Asante. Ya bazimba ile inaanguka mule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anguka.
Mzimba usilie, niko hapa.
Ba representant ba maparti politique wenyewe wana representer vyama vya siasa hapa karibu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari huu wa 18 mpaka wa 19.
Huko sawa, mtaregrete kunyuma huko.
Tunaanza hapa mstari wa 17. Kama Kristo hakufufuliwa, imani yenu ni bure, mungali katika dhambi zenu. Na wao waliolala katika Kristo, na wao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tunatumaini katika Kristo, sisi ni masikini kuliko wetu watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuliwa toka wafu, malimbuko yao waliolala. Maana kwa kuwa kufa kuliletwa na mtu, hivyo hivyo ufufuko wa wafu wote umeletwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Kristo alikuja akakufa, akazikwa na akafufuka. Na vivyo hivyo wote walio katika Yesu Kristo waliomwamini watakufa, watazikwa katika udongo na wao tena watafufuka. Na ndugu Kaliba alivyokiri kwa kinywa chake kwamba amemwamini Yesu Kristo, tunaamini kwamba siku ya parapanda wote walioamini watafufuliwa pamoja na Kristo. Amen. Tunaruhusu sasa kazi nyingine inamalizika, mafundi watabakia wako wanafanya kazi zao. Sijui kama wakubwa watasema utaratibu juu ya magari kule, na tuombe la mwisho tunatoka.
Dara batatia ifo tupange sasa mbao, kazi inaisha, watu waende, kazi bakia fundi.
Watatangaza utaratibu.
Ifo tufunge dale, tutie cadre, tuchunkuivishe.
Sasa hivi mafundi watabakia, tunaomba, naomba tena pastor wa Fizi tena atuombee na tunaenda.
Tunashukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, sababu umetuwezesha kufanya huduma hii kwa amani na salama. Na sasa Bwana, tunataka kutawanyika. Ndugu zetu watarudi kwenda Baraka, wengine wataenda hadi Kinshasa.